Tunaishi hapa duniani, wanadamu, Waislamu wote katika viumbe ndani ya dunia hii tunaishi tukiwa tunanufaika na tunatamata, tunastarehe kwa neema za Allah tabaraka wa taala. Hili ni hakika, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, lakini tufahamu ya kwamba neema hizi ambazo Allah tabaraka wa taala ametupatia sisi waja wake sote, ametuneemesha neema hizi nyingi. Neema hizi, ndugu zanguni, haziji tu hivi hivi, hatukae tukazitumia tukaziishi neema hizi pekee alafu zikaondoka neema hizi, ama tukaondoka na kuacha neema hizi bila ya kuja kuulizwa na Allah tabaraka wa taala. Eti neema hizi tunatumia neema za Allah, pumzi, uzima, afya, uhai na neema mbalimbali ambazo tunazitumia, watoto, mali, majumba, biashara na kila aina ya neema tunazitumia hizi neema, alafu tuondoke tu katika dunia hii tukakutane na Allah tabaraka wa taala bila ya kutuuliza juu ya neema hizi. Hapana, hili halitoweza kutokea. Maana yake nini, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu? Neema hizi ambazo tunazitumia, neema hizi ambazo tunaziishi hapa duniani, neema hizi ambazo tunastarehe nazo hapa duniani, tutakuja kuulizwa na Allah tabaraka wa taala, kama mwenyewe anavyosema, thumma latusalunna yaumaidh, kisha mtaulizwa, hakika mtakuja kuulizwa yaumaidh, siku hiyo. Allah tabaraka wa taala anasema mtakuja kuulizwa ninyi wanadamu, ani naim, kuhusiana na neema ambazo mnazitumia hapa duniani. Mtakuja kuulizwa kuhusiana na neema ambazo mnastarehe, mnakula raha, mnakula maisha hapa duniani kupitia neema za Allah. Hakuna kinachowapa watu ujanja katika dunia hii. Mtu akajiona anajua sana, mtaalamu, fundi, mwamba, hakuna isipokuwa ni neema ya Allah tabaraka wa taala. Basi tambua, ewe mja, ewe mwanadamu, hiyo neema ambayo inakupa kiburi leo hii hapa duniani, basi Allah tabaraka wa taala atakuja kukuuliza. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, neema ambazo tumepewa na Allah tabaraka wa taala tuzitumie vizuri kabla haijafika siku hiyo ambayo tutakuja kuulizwa na tukakosa majibu ambayo yatakuwa na msaada kwetu sisi. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala ajalie tuweze kuzitumia neema hizi ambazo tuko nazo hapa duniani katika namna iliyokuwa nzuri na namna ambayo yeye anaipenda na kuiridhia.